Ninakushauri pia usikilize mara kwa mara ujumbe na maombezi haya ukiwa katika utulivu ili kukuza imani yako. Usisikilize mara moja tu. Jitahidi kudownload ujumbe huu pia kwa yule ambaye utakuwa umerekodiwa katika maisha yake aweze kusikiliza mara kwa mara ili uweze kuendelea kuona Mungu akisema na wewe mara kwa mara. Usiendelee kuchanganya tu na mambo mbalimbali ambayo mengine hayana maana yanayoharibu moyo wako, maana neno la Mungu linasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hivyo unavyoendelea kusikiliza pia mazungumzo mabaya yanafuta hata mambo mengine mazuri ambayo Mungu anafanya katika maisha yako. Hebu sikiliza mara kwa mara ili kuipandisha imani yako, ili imani yako ifike mahali ambapo, maana imani yako inatakiwa ikue ili ifike mahali ambapo inakutana na uweza wa Mungu ambaye anatenda mambo makuu. Maana ni kama punje ya haradali inayokuwa na kufika mahali iwe mti likubwa. Kwa imani inayokuwa inafanya mambo makubwa. Tunahitaji sasa uamini pia kwamba baada ya kutolewa kwenye dhambi unaweza pia ukapata pesa, unaweza pia ukajibiwa maombi yako katika maeneo mengine ya maisha, ili na hayo pia upokee katika jina la Yesu aliye hai.